Na mtazamaji wa UhondoTV, ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakujia hapa hapa ndani ya UhondoTV. Langu jina The Sport Lady Debora Munisi. Taarifa hii imeandaliwa na Right Futa, jezi yake nambari 7 mgongoni Manuel Charles. Taarifa kubwa ni wapinzani wa Simba CAF Champions League, hali ni mbaya. Ni mbaya kivipi? Ebana, wapinzani wa Simba Sport Club katika ligi ya mabingwa Afrika Power Dynamos wameshinda mchezo wao wa kwanza wa ligi dhidi ya Nkwazi FC kwa mabao 2-1 kati ya michezo mitatu waliocheza na kutoka na suluhu katika michezo miwili dhidi ya Prison Leopard na Konkola Blades. Na katika mchezo huo dhidi ya Nkwazi FC mabao yalifungwa na wachezaji Owen Tambo na Joshua Mutali, ambaye kocha wa Simba Robertinho amemtazama kama mchezaji hatari zaidi katika kikosi cha wapinzani wake. Katika michezo mitatu ya ligi waliocheza, Power Dynamos wamefanikiwa kufunga mabao 2 na kuruhusu bao 1, huku wapinzani wao Simba katika michezo miwili ya ligi wamefunga mabao 6 na kuruhusu mabao 2 tu katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar. Na inaelezwa kwamba tangu Agasti 20 Simba haijacheza mchezo wote wa kimashindano licha ya kucheza michezo mitatu ya kirafiki waliocheza dhidi ya Cosmopolitan, Ngome na Kipanga FC na kufunga mabao 14 kwa ujumla na kuruhusu bao 1 tu. Tangu Agasti 19 Power Dynamos wao wamecheza michezo mitano ya kimashindano ligi kuu pamoja na ligi ya mabingwa Afrika, ambapo wameweza kufunga mabao 4 kwa ujumla na kuruhusu mabao 3. Katika msimamo wa ligi katika timu zote, Simba yeye amecheza michezo miwili, anashika nafasi ya 3 akiwa na pointi zake 6, sawa na anashika nafasi ya kwanza Yanga wakitofautiana idadi ya mabao 6, huku Power Dynamos yeye akishika nafasi ya 6 akiwa na pointi 5, tofauti ya pointi 1, na anaishika nafasi ya kwanza katika ligi yao Nkwazi FC mwenye pointi zake 6. Vigogo hao watacheza mchezo wao wa hatua ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika Septemba 16 saa 10 jioni, huku Simba akianzia ugenini katika uwanja wa Levy Mwanawasa, Zambia. Na mwanamichezo mwenzangu ni kusiendelea kufuatilia UhondoTV kwa update mbalimbali za kimichezo, lakini pia taarifa kutoka maeneo mbalimbali za kijamii. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare.